Labda utuambie leo kwenye substitution kuna nini?
Sasa substitution, kabla sijaenda huko ndugu zangu, ningetaka kwanza niulize kidogo swali jepesi hapa.
Mm.
Nianze kwanza kwa Alex.
Mm.
Wewe pia huwa unatembelea massage parlor?
Massage?
Massage parlor. Huwa unatembelea zile massage centers.
Ah, zile sehemu eh? Mara nyingi huwa natembelea zile.
Moja kati ya
Unajua ukifika pale kuna machaguo ya massage gani unataka kufanyiwa na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna zile option. Kwa hiyo huwa mara nyingi nafika pale nachagua option ambayo nataka nafanyia massage. Ni maeneo fulani ambayo ni mazuri.
Unaendaga kumbe?
Ni maeneo fulani ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo naendaga pale mara kadhaa, huwa naenda nikiwa nimechoka choka na nini, weekend sometimes. Nafika pale unapata kidogo vitu vizuri.
Sasa aina ipi ya massage ambayo pengine unapenda?
Ukitoka pale uko vizuri.
Maana kuna body to body, si ndio? Kuna aina tofauti tofauti za massage. Wewe ipi ya kwako ambayo huwa ni favorite? Ukienda pale tunajua lazima upate hiyo kidogo, eh?
Hiyo ninayo mimi mwenyewe.
Kwa sababu kunasema kuna light ones, ndio, kuna hard massage ambayo tunasema mara nyingi kwa sisi watu wa mazoezi kidogo na vitu vingine unaitaka hiyo, unajua.
Mm.
Lakini pia kuna ile watu wengine ambao unajua kuna mtu mwingine anafanya massage kama sehemu ya refreshment kwa ajili ya kupata burudani, ladha.
Yeah.
Mm.
Ndo unakwenda mbali zaidi mpaka kwenye hii body to body massage ambao ina maana ni mwili kwa mwili, si ndio, na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm. Ah, yes.
Sasa Alex, nikikutazama wewe
Hiyo hiyo nzuri, lakini sasa hiyo hiyo nzuri. Hiyo hiyo nzuri.
nzuri, ila sasa
Sema sijai kuzingatia kwamba nifanye mimi nikifika nafanya tu, lakini hiyo hiyo ni nzuri.
vipi lakini Kelvin, wewe kwa upande wako ipi ambayo ni favorite kwako?
Ah, sio mambo yangu au kaka, kusema ukweli.
Kweli?
Sio mambo yangu kabisa kabisa.
Unatumia njia gani kufanya mwili relax wakati mwingine unapoona mambo haja?
Ah, ni kunyoosha tu katika namna za kawaida ambazo huwa tunaelekezwa katika sehemu mbalimbali, lakini masuala ya massage au body massage sio na nini, ya kiukweli kaka, hayo sio mambo yangu, sio vitu vyangu kabisa huko.
Sio vitu vyako. Mwajuma vipi?
Ah, mi salama.
Shabiki eh?
Eh?
Maana kila nikikutazama na kuona kwa jinsi ambavyo mwili wako umekaa, unaonekana mwili umerelax, inaonekana ni vitu vyako
Yeah.
Mara moja moja, mara moja moja sana.
kabisa. Mara moja moja. Sasa na unaongeza kumshauri nini Kelvin ambaye kidogo yeye
Cha kumshauri ni afanye namna ile inasaidia mwili unakuwa, si unaelewa?
Yeah. Takuwa share.
Unaona eh?
Sasa bwana, siku ya leo nimekuja na mchezo, tunasema huu unaweza ukatambua kama mchezo, lakini tunasema ni mchezo wa kuchua ulimwenguni, kwa maana kwamba World Massage Championship, ambao haya ni mashindano ya kuchua.
Okay.
Unajua kusema massage ni kama vile kuchua mwili hivi, eh? Unajua kwa hiyo unasema kwamba ni mashindano ya kuchua ulimwenguni ambayo haya yamekuwa yakifanyika kwa muda, tunasema ni edition, tunakwenda kuitafuta edition ya 9, kwa maana kwamba 8 yaliyopita tayari yamekwisha kufanyika na tayari ambayo yanafuata kwa maana ya mwaka 2026 yatakuwa yanafanyika Copenhagen, kwa maana Denmark.
Okay.
Watu wataenda kushindana pale kuonyesha ufundi kwa namna moja ama nyingine, na kama ambavyo mtu anaweza akashuhudia kwenye runinga yake. Hii ndio massage ambayo tunaizungumza, na kile ambacho kinaonekana ni sehemu ya washiriki wa hii michuano. Hapa tunapozungumza kwa kutazama hapa ni kwamba kwa mwaka huu 2025 mashindano ya mwisho yamefanyika katika taifa la Japan na mshindi amepatikana. Sasa kuna namna tofauti tofauti za kufanya massage haya ambayo tunayazungumza, na unaweza ukaona pale namna ambavyo watu wanajaribu kuhype, watu wanatazama, na kwenye hii ina maana kwamba watazamaji wanaangalia tunasema techniques na mbinu mbalimbali ya namna ya kufanya hizi massage ambazo tunazizungumza hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo baadhi ya washiriki wanaonekana hapa. Hii ni picha ya kwanza ambayo tunaiona, lakini pia nadhani director kaa vizuri na anaweza kutuletea pia na picha nyingine tukatazama aina au mbinu ama style tofauti tofauti za namna ambavyo watu wamekuwa wakifanya massage. Sasa hii pia kwa maana kwamba unapata kwa maana ya mshindi, unaweza ukatazama kwa mfano huyu kinachoendelea hapo, huyu anatumia pia na sehemu nyingine ya mwili wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwa maana kwamba huyu mtu anayemfanyia massage mwili una relax, kama kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa anamnyosha na vitu vingine kama hivyo. Hizi ni mbinu mbalimbali ambazo tunaweza tuka tunazizungumza. Unaona yupo anatumia viungo vya mkono, yupo mwingine anatumia vitu vya kwa maana kwamba sehemu tu za mwili, na kama ambavyo nilikuwa nazungumza hapo mwanzo, kuna ile body to body ambayo tunazungumza kwamba viungo mbalimbali vya mwili. Mtu anaweza akatumia magoti, anaweza akatumia sehemu ya mapaja yake.
Anaweza akatumia mgongo wake, anaweza akatumia kifua. Lengo ni kutengeneza ule msawazo wa mwili.
Kiwiko pia.
Yes, kiwiko kinaweza katumika, lakini hapa sasa inahitajika technique ya hali ya juu wewe kuweza kufanya hiki ambacho kinafanyika. Ukitoka hapa kama Kelvin ambaye hujawahi kufanya, ukaenda kumfanyia mtu, unaweza ukamgandamiza mtu na kiwiko kwenye pressure ambayo haistahili, ukaua ama pengine ukamletea majeraha ambayo hayastahili.
Akaua.
Kwa maana kwamba kuna pressure point ambazo wanazizingatia kujua unazigusa kwa namna gani, una apply pressure kwa kiasi gani, lakini pia kuna namna ya unavyoshika maeneo. Namna ambavyo unavyoshika kwenye bega ni tofauti na ambavyo utashika nyuma pengine ya paja, si ndio? Namna unavyoshika kwenye unyayo ni tofauti na ambavyo utashika kwenye shingo. Kwa hiyo kuna namna na mbinu ambazo zinafanyika.
Angalia massage ya kichwa hii.
Yes, kwa hiyo unaweza ukaangalia mtu anafanyiwa mpaka massage za kichwa, na hii inasaidia pia kufanya mwili urelax. Kuna mtu anawezekana akawa na kichwa labda maumivu ya kichwa, lakini watu wanajua kuna pressure points ambazo zikiguswa inafanya kwa maana kwamba kichwa cha mtu kina relax na mwisho wa siku inakuwa kwenye utaratibu mzuri. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo yanafanyika, lakini yana lengo. Kwa nini watu wanaenda kufanya mashindano ya namna hii?
Massage.
Na nikwambie tu kwa mdau yeyote ambaye unahitaji kufanya hii kwenye World Championship ya massage, kuna kiingilio. Yaani haya ndio mashindano ambayo sio wewe unaenda kushindania kupata fedha, wewe ndio unapeleka fedha ili upate nafasi ya kushindana.
Kumbe na kuna kiingilio, sio bure.
Yes, sio bure.
Okay.
Na kiingilio chake bana zinatajwa kuwa kama euro milioni euro kama 260 hivi, ambazo ukizichange kwenye hela ya Tanzania ni kama 177,000 hivi. Kwa hiyo ukiwa na fedha yako kama hiyo, unaweza ukaingia hata mtandaoni tu kwenye World Massage Championship, wana ukurasa wao, unajisajili pale, unalipa fedha, wanakupa utaratibu wa kulipia, then unapata nafasi ya kwenda. Na hapa usijiulize sana, hawa watu ambao wanafanyiwa massage hapa, kila mtu au kila mshindani anakuja na object yake, yani unakuja na mtu wako ambaye utamfanyia massage.
Ah, okay.
Kwa sababu bana haya wakati mwingine na hizi mbinu zina involve pia aina ya miguso ambayo wakati mwingine kwa mtu mwingine haiko sawa sana kwa upande wake. Sijui unanielewa? Na ndio maana hata ukienda kwenye zile massage parlor ambazo tunazungumza, hizi shughuli bana hazifanyiki hadharani. Unajua zinafanyika kwenye mazingira ambayo kidogo yanakupa privacy. Kwa hiyo kwenye muktadha wa namna hiyo, kila mshiriki anakuja na mtu wake wa kumfanyia massage.
Mtu wake.
Kwa hiyo mnashindana pale na majaji wanakuwepo wanaangalia.
Massage.
Vinaangalia vitu kadhaa. Inaangaliwa kwa maana kwamba technique yako, namna ambavyo unafanya massage, lakini pia tunaangalia nani yuko stylish zaidi, kwa sababu unajua inawezekana ukawa unafanya massage kwenye mguu, si ndio? Lakini mkao wako, posture yako na namna unavyofanya ikatengeneza entertainment tofauti na mwingine atakavyokuja kufanya. Kwa hiyo pia hivyo ni vitu ambavyo vinaangaliwa ili kumpatia mtu kwa maana kwamba tunasema zile point. Na kuna mtu anafanyiwa massage hadi anasinzia kabisa. Kwa hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta point. Kwa hiyo haya ni mashindano ambayo yapo yanafanyika, na bingwa sasa ama mshindi unapewa cheti. Kwa ndugu yangu Yasin Majengo hapa ningeweza kumwambia kwamba unapewa ithibati.
Ah, okay.
Tunasema unapitishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa watu upande wetu huku kidogo ina maana unapewa cheti au diploma ya kukutambua kama mmoja ambao umewahi kushiriki na umeonyesha kitu cha tofauti. Na lengo kubwa ni kusukuma ama kueneza zaidi uelewa ama awareness kuhusiana na hili jambo na kuencourage watu wengi pia waweze kufanya massage kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya faida ya afya zao. Na wengi wanaofanya hapa pia baada ya kutoka hapa, hususan washindi, wanapata nafasi ya kujitangaza zaidi na wanapata deals nyingi, kwa maana kwamba kuna maeneo mengi ambayo wanatoa hizi huduma, wanaweza wakaajiriwa ama watu mbalimbali wanawaajiri ama wana request kwa ajili ya kwenda kuwapatia hiyo huduma. Kwa hiyo hii tunasema ni World Massage Championship ambayo inafanyika, na kwa msimu unaofuata, msimu wake wa 9 itakuwa ni Denmark. Kwa hiyo kama una nauli unaweza ukapita tu pale kwenye website yao, uka request ukajaza fomu ukalipia hiyo 177,000, alafu then ukasubiri muda utakapofika, kwa sababu itakuwa ni kama Juni, mwezi Juni, kwa maana kwamba tunasema mwezi wa 6 mwaka ujao 2026 yatakuwa yanafanyika. Kwa hiyo hiyo ni Massage World Championship.
Sawa.